Na mimi siku zote nakwambia Chama cha Mapinduzi kikubwa kuliko mtu yoyote. Chama nyinyi ndio mnaokwenda kukiombea kura. Chama ndicho kinaingia mkataba na wananchi. Hamuoni pale katibu mkuu, mkurugenzi, sijui waziri kwenda kusimama kwenye virili. Mtamwona mwenyekiti, kamati za siasa, sijui nani, wengine wanasubiri mwezi uandame, achaguliwe Dr. Samia, achaguliwe Dr. Mwinyi, aanze kwenda kwa waganga, ajue mtapata waziri. Kazi mnaifanya nyie. Sasa hivi hapa tunahamasishana nyumba kwa nyumba. Mnamuona nani hapa nyie? Si ndio nyie mabalozi mnahangaika? Mnahangaishwa kwenye chama, mnaitwa kila wakati, leteni takwimu. Katibu huyo hapa, rafiki yangu, tuko siku nyingi. Wote hao anahangaika maskini, hata hawamjui hao. Wakishapata ubunge na uwakilishi. Kweli si kweli? Lakini sasa hivi akikosea huyu, mimi naanza kumsulubu yeye, maana bosi wake mimi. Sisi ndo tunasimamia chama chote kwa Zanzibar. CCM oye! Yaani sisi tumekaa hapa kuwatafutia watu riski tu basi. Wakishapata, msione rais mimi napambana na vitu vigumu sana kwa kusema ukweli. Na mimi nilisema na hapa narejea tena, wabunge, wawakilishi, madiwani wasio karibu na wananchi, wasiotekeleza ilani, wasiotimiza ahadi zao, nasema tena tutawakata. Hata kama mtu atashinda kura za maoni. Kura za maoni ni kusikiliza tu maoni ya watu. Kwani si tushafanya sio hapa? Kuna mtu alitokezea wanne huku, si ndio? Ndio. Sasa msiwe na wasiwasi. Mimi nazungumza ukweli. Usipofanya CCM ikaridhika, na bahati nzuri tukitoa chuma pale ofisi kuu, nilizungumza juzi kwenye katiba hii, ikienda kwenye kamati kuu tunaitwa. Na mimi mnamjua fundi wa kusema, mwenyekiti wa chama ananijua, maana mmekuwa naye kwenye neki miaka mingi kabla hajaoa, ananijua vizuri sana. Hatutomwonea mtu, lakini tutajenga hoja. Kwa nini huyu tumemkata? Kwa nini tumemuondoa? Ana moja, mbili, tatu. Yeye anaamini kwenye pesa. Hichi chama sio cha pesa. Chama hichi cha kujitolea. Dr. Mwinyi na Dr. Samia ndo kwanza juzi wamesema tufanye uhakiki angalau tuwe na sabuni ya kuwapa mabalozi wetu. Lakini chama hichi sote tunajitolea. Alikuwa analipwa katibu wa mkoa tuna wilaya, sasa hivi kaongozwa na mwenezi wa mkoa. Sasa watu wanajitolea kwa chama chao, uwathamini, ujue utu wao. Balozi nani analipwa huko? Wao hawalipwi. Mimi nikupeni siri, mimi na anajua huyo. Wabunge hao walikuwa wanalipwa kama milioni 24 kila mwaka. Sasa hivi wanakwenda milioni 35 kwa mwaka kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. CCM oye! Asipotumia kuwatumikia wananchi, mimi kwanza rafiki yangu siku nyingi naanza kumla yeye huyo. Maana mtu mtoa wake kwanza, si ndio? Mimi najua tumekaa kwenye neki tangu mimi mdogo kwenye hichi chama. Na Justus huyu hapa. Hatukuja leo tu kwenye hichi chama. Nataka kuambia viongozi tujenge chama chetu. Viongozi wanajitolea muda mrefu sana kuimarisha hichi chama. Tusiwe watu wanajenga jeuri kwa sababu ya fedha zao. Mtu anakuwa waziri anapitia kwenu kwanza. Nyie mkimshughulikia huko tangu kura za maoni, kamati za siasa hapa zikifanya mambo yao, mkoa na wilaya, huo waziri anaupata eh? Lazima tuheshimu chama hichi.